Mheshimiwa Spika, na mimi naomba nitumie fursa hii kushukuru sana kwa kupata fursa ya kuweza kuchangia mada iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, mimi nitalenga zaidi kwenye masuala mawili. Swala la kwanza nitazungumzia mfumuko wa bei hasa kwa bidhaa ambazo zinatokana na kilimo, lakini mbili nitazungumzia kuhusiana na mashamba ya maua ambayo mengi yako kule mkoani Arusha. Mheshimiwa Spika, tutakumbuka kwamba tunafahamu kwamba hali ya kipato cha Mtanzania wa kawaida ni ngumu. Tunafahamu kwamba kuna changamoto kubwa sana ya ajira kwenye nchi yetu. Watu wengi wanamaliza vyuo vikuu, wanamaliza mashule, lakini hawapati ajira, kiasi ambacho kinawapelekea kuwa na ugumu kwenye maisha. Tunafahamu kwamba kuna changamoto pia kwenye masuala yanayohusiana na mishahara yetu. Tukiangalia kwa mfano kwenye sekta binafsi, mishahara kwa kiwango cha chini imetoka kwenye 120,000 mpaka 140,000, kwa maana kuna ongezeko la shilingi 20,000. Tumeona pia kwenye sekta ya umma tumetoka 375,000, 300,000 mpaka 375,000, kwa maana ya kwamba tumeongezewa kwa 75,000. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nasema hayo ili nitakapozungumzia mfumuko wa bei tuangalie na athari tulizokuwa nazo kwenye maisha yetu ya kila siku, kwenye mishahara pamoja na changamoto mbalimbali. Mheshimiwa Spika, ukiangalia website ya Wizara ya Kilimo ambayo imetoa data mbalimbali kuhusiana na bei za vyakula nchini, ukiangalia kwenye upande wa mchele inaonekana mwaka 2020 kilo moja ya mchele ilikuwa ni shilingi 1486, lakini mwaka 2023
88 mpaka 3500, nadhani difference ni kubwa, kwa sababu mzigo mkubwa tayari umeshabebwa, mzigo wa usafirishaji kutoka shambani mpaka kufika sokoni, mzigo wa pembejeo tayari mkulima alishaubeba kule. Huyu anayetoa soko kuu la Arusha au anatoa soko kuu la Majengo anakwenda kupeleka dukani kuuza rejareja, kwa nini gap limekuwa kubwa? Mimi naona hapa kuna kazi ya serikali ya kufanya ya kusimamia mfumuko wa bei na sio kuacha tu bei iwe ni ya kiholela kwenye maeneo mbalimbali. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ukiangalia hii taarifa yenyewe ambayo imetolewa kwenye website ya Wizara ya Kilimo, unaona kabisa inawatia moyo wafanyabiashara kuendelea kuuza bidhaa bei juu. Ukiangalia mfano taarifa yao hii ya tarehe 2 mpaka 6 Januari mwaka 2023, kwa upande wa mkoa wa Dodoma wanatuambia kwamba mchele unauzwa shilingi 2000, ulikuwa unauzwa shilingi 3400 kwa maana ya rejareja, lakini mhusika kule amenunua kwa 2775, kwa hiyo kuna ongezeko kama la 625. Upande wa Arusha pia ukiangalia ni shilingi 4000, lakini yeye amenunua bei ya jumla 2900, kwa hiyo kuna ongezeko kama la 1100. Lakini kibaya zaidi ukiangalia mkoa wa Kilimanjaro, Wizara ya Kilimo yenyewe inatuambia kwamba bei ya mchele sasa hivi kwa bei ya jumla ni shilingi 3500. Sasa nikawa najiuliza Mheshimiwa Spika, kama pale Arusha naweza nikanunua mchele kwa bei ya jumla kwa bei ya shilingi 2775, inakuwaje Kilimanjaro nanunua kwa 3500? Ni rahisi sana kwa mwananchi kupanda daladala pale kutoka pale Kilimanjaro akalipa nauli 5000 akafika Arusha akanunua mchele akarudi Kilimanjaro akatumia shilingi 10,000. Lakini ukiangalia gharama ambayo imeongezeka hapa sio chini ya shilingi 500 na zaidi. Kwa hiyo unaona kabisa japokuwa serikali imejificha kwenye vita vya Ukraine, imejificha kwenye uviko, mabadiliko ya tabia nchi, lakini bado kuna kazi ya kufanya ili kuondoa mfumuko wa bei kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mimi ushauri wangu Mheshimiwa Spika, naomba serikali yetu iwaangalie wananchi hao kwa jicho la huruma. Manunguniko ni mengi, vilio ni vingi. Na kinachosikitisha mimi, hii hela wala hapati mkulima, kwa sababu kama katika hali ya kawaida Mheshimiwa Spika, kama katika hali ya kawaida nikienda kwenye bei ya jumla ni 2950. Sasa hebu niambie, hii analipwa mfanyabiashara yule wa jumla, je, ndio fedha ambayo anapata kweli mkulima wa kawaida?
Mheshimiwa Gambo, Mheshimiwa Waziri umesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja Mheshimiwa Spika, pamoja na mchango mzuri anaotoa Mheshimiwa mbunge,
Ni kwa jambo gani ili nijielekeze vizuri? Ni taarifa, utaratibu ama?
nampa taarifa.
Endelea.
Nilitaka nimpe taarifa kwamba moja, serikali haijajificha kwenye anachosema Ukraine wala uviko wala tabia nchi. Nimpe taarifa kwamba haya mambo ya Ukraine na mambo ya uviko ni halisia, yaani si kisingizio. Haya ni mambo halisia, na serikali imechukua hatua ambazo kwa East Africa na SADC hamna nchi imechukua hatua hizo za kutoa bilioni 100 kila mwezi kwa ajili ya kupunguza gharama. Ndio maana unaona hata nchi majirani wanakimbilia kuchukua hivi vitu kutoka katika nchi yetu, bilioni 100 kila mwezi. Na si hapo tu, serikali ikaondoa kodi na tozo zote kwenye mafuta ya kula, kwenye wheat flour, na ikachukua nusu ya bei ya kila mfuko wa mbolea. Mheshimiwa Spika, ukitaka kufanya tathmini halisia, ondoa hii gharama ambayo imechangiwa, uone hizi bei zingekuwa wapi, kwa sababu tusiongelee tu bei iliyopo tukaona hamna kilichofanyika. Tuweke, tunapofanya simulation hizo, weka kama isingekuwepo hiyo bei, uichukulie ile bei ambayo ingetrend. Ndio maana bei za hizi bidhaa ndio ziko juu, lakini kwa sababu dunia nzima ziko juu, kwa Tanzania ziko chini ukilinganisha na nchi za East Africa na za SADC. Lakini hata maisha hayo fuatilieni kwa nchi zingine za Ulaya na za Marekani, kote kule kumebadilika, kumeenda tofauti. Kwa hiyo mimi nilitaka nitoe taarifa pamoja na kwamba tuna jitihada zingine tunaendelea kuchukua. Ukiona jitihada ambazo zimechukuliwa na kilimo na zilizochukuliwa na viwanda na biashara, jitihada zinaendelea, lakini lazima tu recognize jitihada ambazo zimeshafanyika, na serikali iko macho sana kwenye haya mambo na inaendelea kuchukua hatua.
Mheshimiwa Mrisho Gambo, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, mimi siipokei kwa sababu ni wajibu wake kuitetea. Ni wajibu wake kuitetea serikali. Kwa hiyo mimi naomba nisipokee na nimpongeze kwa kazi yake nzuri ya kuitetea serikali. Mheshimiwa Spika, mimi nitampa mfano mmoja tu. Mwaka 2022 mwishoni, kwa mujibu wa taarifa ya serikali, ilikuwa inaonekana mchele ni shilingi 2090. Na nikisema 2090, Mheshimiwa Spika, sizungumzii shambani, nazungumzia mkulima ameshalima, serikali imesubsidize, mbolea zote zimeshaingizwa, mkulima ameshauza, dalali amechukua, amepeleka sokoni Dar es Salaam, amepeleka sokoni Arusha, amepeleka sokoni Dodoma. Lakini leo mtu ambaye amenunua kwa 2090 anakuja kuuza kwa 3500. Sasa pale uviko unaingiaje? Pale vita ya Ukraine inaingiaje? Kuna mahali unaweza ukaona kuna mahali serikali imesubsidize, ndio maana tukafikia kuwa na 2000 pengine na 90. Tunasema baada ya hapo sasa, mbona huko hamuangalii kwa wananchi tunakoendelea, watu wanaamua kujiuzia tu wanavyotaka. Na Mheshimiwa Spika, mimi nachoomba serikali, ili jambo la mfumuko wa bei sio jambo jepesi. Sisi wote tunatokana na serikali hii na chama cha serikali hii, lakini tunao wajibu wa kuwasemea wananchi, sio kutetea kila kitu. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Fedha, Viwanda na serikali kwa ujumla watusaidie kwenda kufanya utafiti na kuangalia kama kuna mahali kokote wafanyabiashara wanaongeza gharama, waende wakasimamie. Tumeona huko maeneo ya nyuma wafanyabiashara walikuwa wakisikia tu mwezi wa Ramadhani umekaribia, walikuwa wanapandisha sukari. Serikali ilikuwa inaingia kila mahali kwenye masoko na maeneo yote, bei ilikuwa inakuwa stable. Sasa hivi kigumizi cha nini? Tunaacha watu wajifanyie wanavyotaka. Kwa hiyo
Sekunde 30, malizia.
Mheshimiwa Spika, kwenye kumalizia, naona muda hoja yangu pia utakuwepo, lakini mimi ombi langu kwa serikali tuangalie uwezekano wa kutoa kipaumbele kwenye mfumuko wa bei. Ili jambo ni jambo kubwa na lina maslahi mapana kwa nchi yetu.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa sababu naamini upande wa serikali mtapata fursa ya kuchangia, itakuwa ni vizuri kuliweka vizuri jambo hili kama alivyolisema Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa maana ya kwamba Kama bei ni zile baada ya serikali kuwa imewekeza fedha kiasi fulani, bei zingekuwaje kama serikali ingekuwa haijaweka pesa yake, ili mwananchi apate picha ya mchango wa serikali kwenye hicho ambacho mheshimiwa mbunge alikuwa anakichangia. Nadhani hilo linawezekana ili ziwekwe takwimu pia, kwa sababu mheshimiwa mbunge ameweka takwimu na serikali ikituletea takwimu mwananchi ataweza kuelewa vizuri zaidi. Waheshimiwa wabunge, tutaendelea na uchangiaji, lakini wako wageni hapa ndani ambao
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.